Eh bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto. Nipo nilikuwepo Sunderland Zehan Henry, nilikuwa nasubiria jezi. Nimeziona jezi zenye ubora wa hali ya juu, sijapata kuona. Nimefarijika, nimefurahi dada, kama unavyoniona nipo.
Ipi imeenda kugonga ile chemba ya moyo wako?
Zote tatu. Zote tatu.
Ila mbona hujatinga sasa? Uzi mpya uko wapi na uko hapa Sunderland?
Jezi kama hii kiubinadamu lazima uitendee haki.
Ehe, uhaki gani?
Ukoge, ujipake mafuta freshi, ndipo uivae. Sasa uzi kama huu, hey, hivyo unaweza ukavaa vazi lenye heshima hujakoga la nini? Nasubiria kesho nikoge, na nikapiga mahesabu saizi kama navaa pana nini, ngoma zote ziko kwenye kibegi.
Kibegi kina jezi, kibegi kinaendelea jamani, kibegi bado kinaendelea.
Endelea, jezi zote ziko kwenye kibegi. Nilichofia jinsi ubora wa hizi jezi kama navaa saizi, hali ya usalama ningepolwa. Nimehofia kupolwa.
Mofia nani atakupora pasi?
Kupolwa. Dada, uzi si masiala ujue. Mimi nimeona jezi miaka mingi, lakini mwaka huu tofauti. Jezi babu kubwa, jezi fire, jezi moto. Kwa kweli nimefarijika mno. Tumetendewa haki. Sunderland ametutendea haki, wanasema tumefurahi mno. Cha kumpa sina Sunderland, bali namuombea kwa Mungu aishi miaka mingi na heri duniani. Kwa hicho alichofanyia Sunderland, ana baya hata kidogo. Kanzu yake nyeupe na moyo wake mweupe. Tumeenjoy wana Simba, tumefarijika mno, tumefarijika mno dada yangu.
Siri ilikuwa ndani ya kibegi, hatimaye siri ikaenda kufichuka kwenye mlima Kilimanjaro, kileleni kabisa. Nyie kama mashabiki, siri imetunzwa kwa asilimia kubwa. Mnauambia nini uongozi kwa hili ambalo limetendeka?
Kwanza nawashukuru sana viongozi wangu, nawashukuru sana viongozi wangu pamoja na jezi zimekuja karibu wiki ya tatu, lakini hakuna mtu aina yoyote aliovujisha jezi. Inaonekana kweli sisi Simba ni timu ya wenye nchi. Wenye nchi wakia jambo lao wakiliamua ndio tunaloliona. Haijavuja kitu cha aina yoyote. Tumefarijika wana Simba, kila mtu leo mara hii, mara ile. Kwisha mpaka saa 1:15 ndio jezi tunaanza kuzijua katika wiki tatu na mzigo huko siku nyingi. Sunderland sasa bwana anatisha. Anatisha. Jezi nimeziangalia mpaka nimefanya kufungia kwenye kibegi. Pembeni humo kuna design kama za kutolea hewa. We, acheni jamani. Mwaka huu viongozi wetu mwaka huu wametutendea haki, wametutendea haki. Wanaweza wakaongoza jambo lolote na kweli likastahili milika. Viongozi wetu imeonekana kabisa mafriji yao yanagandisha.
Friji la kibegi,
Linagandisha kama ulivyoona kibegi mpaka leo hii ndio leo kimeonekana. Ingekuwa kama kipindi kile tuko na mjomba wetu Chogelo, friji lake aligandishi siku nyingi, mngeona mara kadhaa analukaluka pale, mmeona hii je, sisi wala tushatoka. Hii imeonyesha kabisa viongozi wetu wengi asilimia kubwa wamebatika kula mkate wa sia. Kwa wanachokifanya ni vile vitu vya kiutu uzima. Na ndio maana ukiangalia safu yetu ya viongozi wetu wote umri wao unaridhisha wa kustahili kuwa viongozi. Wana busara, wana hekima, wana maarifa na wana siri. Kwa hiyo tumefarijika sana wana Simba kwa hicho walichotufanyia viongozi wetu.
uzi huu watu wanasema hata kwa wako unaenda nao.
Sio kwenda nao baba mkwe akikuona na kuamkia shikamoo. Shikamoo. Uzi huu kama umeuvaa ukienda benki ya aina yoyote ile, mkopo unapata, tena wewe ndio utapata mkopo wa bei nafuu kuliko mtu yoyote. Licha hivyo, mahakamani leo zamana, si zamana ya kitu chochote kisichohamishika. Ukivaa jezi utashangaa tu mheshimiwa hakimu tu anazama na kuandikia tu. Ndugu yako unafanya kumchomoa. Kwa kweli Simba Sports imeonyesha ukubwa wetu wa Simba Sports ndio huu. Kama kawaida ukubwa wa Simba Sports tutaendelea kuwa juu. Futi 19,500 dadangu kutoka usawa wa bahari. Ndio Simba. Tumebadilika mno, tunakufunga kwa jezi, tunakufunga kwa wachezaji, tunakufunga kifedha.
Kwa mmemfunika mtani kwenye jezi kwani?
Ni biashara lakini siwezi kuongea mengi. Wewe mwenyewe nafikiri unaona. Zetu umeona kiunoni kama zina alama yoyote labda kama ringi hivi. Hamna, ndio jezi hiyo. Simba Sports hiyo. Kudadadeke tuko vizuri, tunajiamini mno. Tunajiamini mno.
Taratibu namna ambavyo umeushuhudia dakika 15 saa 1 uzi ukawa mtandaoni, lakini namna ambavyo mashabiki Waliingia kununua.
Wamegombania. Mtu anachukua jezi 10, 15, 7, 8. Mimi nimechukua jezi pia tatu hapa aka.
Ngapi?
Pia tatu tu. Zinanitosha, mwenye blue, nyeupe na nyekundu. Mwana Simba lazima uchukue zote hizi hapa. Viongozi wetu wamejitahidi. Wametuletea jezi zenye ubora kupitia Sandaland. Wametuletea wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Na fununu nilizozipata, kesho tuweke bando.
Fununu.
Kesho tuweke bando.
Kwa nini?
Hatari. Watu wataishia njiani baada ya kwenda kwenye sherehe yao.
Wataishia njiani kwenda kurudi.
Wanarudi tena, hata sherehe itatogwa, litakuwa limeingia enzi kwa hiyo mashine tunaitambulisha kesho. Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Mashine gani tena pasi milioni?
Utaiona, utaiona. Si unajua sisi Simba tuna mafriji kidogo anagandisha eh?
Wenzenu wana jambo lao. Mimi nikajua unatia uzi wako unasogea pale.
Wataigombania. Wataigombania.
Jezi yako?
Wataigombania.
Kwa nini?
Kila mtu atataka apige picha na mimi kwa uimara wa jezi yangu. Au tukikaa ya wao na yangu mimi. Ukipiga kamera inaweza kapiga shoti picha isionekana kutokana na nini? Jezi moja iko vizuri, hii nyingine iko kanjuani.
Unawaambiaje?
Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kila mtu atabeba msalaba wake wenyewe. Nachombea, nachotakia kila laheri, shughuli yao iende salama tu dadangu.
Bado watu wamiminika kununua uzi.
Hatari, naona hiyo mkesha, hii itakuwa mkesha. Hii naona utakuwa mkesha.
Mkesha unaendelea wa jezi.
Ndio maana yake utakuwa mkesha kwa ajili ya jezi na imani. Jezi I say, huu Sandaland huu I say.
Ana balaa eh?
Hatari. Anatisha. Anatisha. Mimi nakwambia jezi soma siala anachokwambieni kama unaivai. Pap. Yule Israeli mtu wa roho akikuona tu achukue roho yako na kuonea aibu.
Ah, bana pasi milioni.
Ndio nakwambia. Nakwambia jezi Sandaland katutendea haki, katutendea haki wana Simba. Katutendea haki ya hali ya juu. Sio kwa vile ana swali swali sana kila Ijumaa. Sijaelewa ujue Sandaland au kwa vile mtu wa ibada. Uzi wa maana.
Uzi wa kwenda.
La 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 la. Yaani uzi hata wale nchi za wenzetu wale za nje zilizoendelea. Uzi kwanza tumependelewa. Hii jezi ukiangalia hii ambayo leo ambayo mimi ninazo. Hii ya 40,000 ni kuangalia tu mambo yetu, tuna nchi yetu ilivyo, gharama zetu na matumizi yetu na nini, kipato chetu na nini. Hii jezi sio kuuzwa 40,000, hii jezi kuuzwa mpaka milioni 1 mpaka milioni 1.5.
Bei gani?
Milioni 1 mpaka milioni 1.5. Jezi ina quality ya hali ya juu. Jezi imetulia, ina vitu vyote vya hali ya juu. Hata kama una itikadi ile ya kutoka toka majasho ovyo, hii jezi ina asili, inanyonya jasho, inakamua yenyewe kimtindo. Inanyonya jasho, inakamua. Hii jezi imewekwa, ina vitu vyote vyenye madini yote kamili.
Eloi.
I say, acha hii jezi hatari, hatari. Hatari.
Nyie wana Simba nyie. Kwa kesho wananchi.
Kila mtu na maisha yake.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Kila laheri Sandaland na viongozi wangu wametutendea haki wana Simba. Usajili kupitia mwekezaji wetu tunaoona kama alivyotuambia atambeba yoyote anayemtaka yeye. Ndio haya tunayaona wana Simba. Namshukuru Mungu kwa hicho alichotupa wana Simba.
Shukrani.
Mshamba elewe.